Ya bani Israila, enyi watoto wa Yaqub, udhkuru ni'mati, kumbukeni neema zangu, allati ambazo an'amtu alaikum, nilizoneemesha kwenu, bishukri alaiha, kwa kushukuru neema hizo, bitaati, kwa kunitii mimi, wa anni faddaltukum, na hakika mimi nimekufadhilisheni, nimekutukuzeni, ay faddaltu abaakum, maana niliwafadhilisha wazazi wenu, ala alalamina, kuliko walimwengu wote, ai alimai zamanihim, ulimwengu wa zama zao, biirsali rusuli, kwa kuwapelekea mitume. Hata mitume karibu asilimia kubwa ni Waisraeli. Wa inzali alkutubi, na kuwateremshia vitabu. Wajaalahum sadatan wa muluka, tukawafanya wao kuwa ni watukufu na wafalme. Wa tafdhilu labai, na kutukuzwa wazee. Sharafu labnai, pia ni utukufu wa watoto. Wazee wakiwa watukufu, basi na watoto watukuka. We mzee akiwa rais shekhe, we utakula na njaa huko kweli? Wattaqu yauma, iogopeni siku, la tajzi nafsu, ambayo haitosaidia nafsi yote an nafsi, kuisaidia nafsi nyingine, shaia, jambo lolote. Ai khafu dhalika lyaumi rahibi, iogopeni siku hiyo rahibi ya vitisho, alladhi, ambayo la taqdi fihi nafsun, haitosaidia siku hiyo nafsi yoyote, an akhiri, kuisaidia nyingine, shaia chochote, min alhuquqi, katika haki, hakuna kusaidia. Wala yukbalu minha shafaa, wala hapakubaliwi uombezi. Ai la tukbalu shafaatu fi nafsin kafira, hapakubaliwi uombezi kuiombea nafsi ambayo ni kafiri iliyomkufuru billahi abadan abadan, uombezi huo haupo kumwombea kafiri. Wala yu'khadhu minha adlun, wala hapatochukuliwa katika siku hiyo adlu, fidia. Ai la yuqbalu minha fadaun, hapakubaliwi fidia. Wala hum yunsaruna, na hawatanusurika. Ai laisa lahum man yamna'uhum, hawatompata wa kuwakinga wao, wayunjihim, na kuwaokoa wao, min adhabi llahi, na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna fawaid kwa wale wenye tafsiri kama hii. Kuna faida moja hapo. Alula inasema hivi: qala al-Qurtubi, amesema Imam Qurtubi, innama khussa salati bidhikri min baini sairi al-ibadati tanwihan bidhikriha, waqad kana alayhi salatu wassalam idh khazabahu au ghammahu amrun faz'a ila salat wa kana yaqulu arihna biha ya Bilal. Anasema Imam Qurtubi, innama khussa salati bidhikri, hakika si vinginevyo imehusishwa swala kutajwa hapa, wastainu bisalah bisabri wassala, imetajwa swala peke yake, isitajwe na mambo mengine katika ibada. Kwa nini? Min baini sairi ibadati, ukiacha ibada nyingine zote imetajwa swala. Tanwihan bidhikriha, kuonyesha aina mbalimbali za kutajwa kwake. Wakad kana alayhi salam, na alikuwa mtume, idh khazabahu, pale linapompata yeye, yani ghammahu, linapompata yeye far amru, jambo la fadhaa, ilikuwa fadhaa ila salati, anakimbilia kwenye kuswali, maana ndio kiburudisho. Wakana yakulu, na alikuwa akisema akifika kwenye sala, arihna biha ya Bilal, hebu tustareheshe Bilali. Yani wenzetu walikuwa kwenye kusala, basi wanastarehe, mtu yale majonzi yalikuwa na nini yote yanatoka kwa sababu ya sala, si ndio yote yanakuja kwenye sala. Hiyo faida ya kwanza. Thani ya pili, qala Ali karrama Allah wajha, amesema Sayyidina Ali, Allah aukirimu uso wake, qasama dhahri rajulani alimun mutahattikun wa jahilun mutanassikun wa man daa ghayrahu ila alhuda wa lam ya'mal bihi kana kasaraji yudhi'u linnasi wa yuhriku nafsahu. Anasema Imam Ali, kasama dhahrai rajulani, yani imeangamia migongo ya watu wawili. Kasama, imeangamia dhaharai rajulani, migongo ya watu wawili. Wa kwanza alimun mutahatiku, mwana wa chuoni mwenye kufanya mabaya.
Yaani mtu ni shekhe lakini anafanya mambo mabaya, huyo ameangamia. Wa pili, wajahilun mutanassiku, na mtu ambaye jahil, yani aliyekuwa hajui lakini mutanasiku, afanya ibada, anaabudu lakini vipi? Jahil, hajui, anarizika tu na kufanya ibada hali ya kuwa ni jahil, hajui ibada zake azifanyaje, au ameangamia. Waman daa ghairahu, na yoyote ambaye atamwita mwenzake ila alhuda, atamuita mwenzake kwenye uongofu, walam ya'mal bihi, halafu yeye asifanye uongofu huo, kana kasiraji, anakuwa sawa sawa na kibatari. Siraji, taa, anakuwa yeye ni kama taa, afananishwa. Taa ikoje? Yudhi'u linnasi, taa inawamulikia watu, wa yuhriku nafsahu, lakini yeye mwenyewe inajiunguza. Hebu taa yafaidika na nini jamani? Ile pale si inatumurikia twafaidika, yeye yenyewe yafaidika na nini? Iguse uone iko hot, inaungua, yeye mwenyewe inajiunguza. Na ukifungia mle ndani mle kuna kiza, yenyewe ndani mwake kuna kiza. Huu ndio mfano wa mtu ambaye awalingania watu mambo mema, yeye mwenyewe hafanyi. Ni sawasawa na kibatari kinawamulikia watu, chenyewe kinajiunguza, kinaungua tu, hakina faida kipatacho. Na sasa Allah alipowaambia Israeli kumbukeni neema zangu, anaanza kuwatajia sasa. Ya kwanza, wa idh najainakum, kumbukeni nyinyi tulipokuokoeni, min ali firauna, kutokana na watu wa Firauna ambao yasumunakum, wakikuonjesheni su'al adhabi, adhabu mbaya sana, yudhabihuna abnaakum, wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume, wayastahayuna nisaakum, na wakiwaacha hai watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum, na katika hilo la kuokolewa na mateso hayo kwenu, balaun, ni neema hiyo, min rabbikum, itokayo kwa Mola wenu, adhim, tena kubwa sana. Neema ya kwanza hiyo. Wa idh najainakum, kumbukeni tulipokuokoeni, min ali firauna, kutokana na watu wa Firauna ambao yasumunakum, wakikuonjesheni su'al adhabi, adhabu mbaya sana. Adhabu ipi hiyo? Yudhabihuna abanaakum, wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume, wayastahayuna nisaakum, wakiwaacha hai watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum, na katika hilo kwenu la kuokolewa na mateso hayo, balau, hiyo ni neema tena, min rabbikum, inayotoka kwa Mola wenu, adhimun, tena neema kubwa sana. Hawa Waisraeli tuzungumze kidogo kwa ufupi adhabu hii iliyowapata wakichinjiwa watoto wao. Waisraeli, kilichopelekea kuchinjwa watoto wao ni kwa sababu ya wakuja. Natumia lugha hii kwa sababu tuifahamu sana kwetu, wakuja. Wakuja hao, si mnafahamu? Wao Misri si kwao, wao asili yao wanatoka Kanaani. Alikokuwa akikaa Nabii Yakubu ni Kanaani, ndio asili ya Waisraeli. Ilifika fikaje mpaka wakafika Misri? Walifika Misri katika ile tukio ambalo maarufu sana lililompata Nabii Yusuf alayhi salam la kudumbukizwa kisimani na ndugu zake kwa kutaka kuuliwa. Allah akamnusuru, akatokea wasafiri wakamuokota, wakenda wakamuuza nchi za Misri. Napita kwa mbio mbio. Ndiyo chanzo cha Waisraeli au Kanaani kukanyaga Misri. Alianza nani? Nabii Yusuf alayhi salam. Kanaani kipindi kile kuna njaa, Yusufu alipofika kule akawa ni mtumwa, akafika pahala likatokea tukio lile alilosingiziwa la kubaka, akakaa gerezani kwa muda wa miaka isiyopungua 7. Alisingiziwa kosa kabaka, tena mke wa mfalme. Si mtihani huo? Akafungwa miaka 7 na zaidi. Siku katika siku ilipotokea ya kutokea na kuthibitika kwamba Yusufu hana lile kosa, ikabidi sasa atolewe gerezani. Yule mfalme akasema, nitoleeni nije nimteue anisaidie kazi. Akatolewa, akateuliwa awe na yeye ni waziri katika wizara fulani katika serikali ile. Akamuomba mfalme, ij'alni ala hazainil ardi, nipe mimi hii wizara ya mambo ya ardhi. Kwa hiyo akapewa wizara ile, akawa ni waziri. Na kipindi kile alipokuwa ni waziri wa wizara, Misri ilineemeka sana kutokana na utawala wa Yusufu, uadilifu wake aliokuwa nao, ilineemeka Misri kuliko nchi zote duniani. Ikawa nchi zote leo za kimbilia kule, huku Wakanaani wakiwa na njaa wanakwenda Misri kuomba msaada. Hao ndugu zake Yusufu waliomtia kisimani, basi wanatumwa na babayo Yakubu, nendeni Misri mkabadilishe bidhaa mpate vyakula. Wanakwenda kule, Yusufu awaona ndugu zake. Maanake katika jambo ambalo Allah alimuahidi Yusufu wakati akiwa kisimani, alimwambia latunabbiannahum biamrihim hadha wa hum lahu munkirun au ghafilun, utakuja kuwaeleza jambo lao hili wanalokufanyia, na wao wakati wa hawajui tena. Na kweli shekhe, tokea mtoto mpaka akue awe mtu mzima, amekuwa waziri, ujue miaka ni mengi. Ndugu zake kaka zake wanakuja Misri, yeye anawajua wale kaka zangu waliondumbukiza kisimani, na yeye ni katika waheshimiwa pale. Hebu tukuulize, kama ni wewe afanyaje? Eti shekhe, wewe hapa Zanzibar mfano ni makamu wa rais, au sio? Alafu kuna ndugu zako huko walikufanyia vimbwanga, walitaka kukuua, ukatoka toka tula sindano, leo wamekuja huku na wewe kuni wawafanyaje shekhe? Tena wewe hawakujui sasa, wao wajua wewe ushazikwa siku nyingi tu, wewe unawajua hao hapa. Wafanyaje shehe? Hata usinambie, nishajua cha kufanya mie. Shehe wawaficha tu gerezani hao, si ndio? Unawaficha tu gerezani, ambia afande hawa niekee kwanza pasi na kesi hawa kwanza, waeke hao ushahidi usitimie kwanza kwa muda wa miaka chungu nzima, ushahidi hautimie tu, wewe upelelezi unaendelea, upelelezi unaendelea, miaka 6, 10, 20, uendelee tu upelelezi. Yusufu aliwapokea wala hakuwakumbusha kubwa, akawauliza mmekuja kufanya nini? Ah bwana, tumekuja na bidhaa zetu mazbujati hizi dhaifu dhaifu, lakini tunaomba siku msaada. Akaambia sawa, akawapa chakula, akawapakilia shehena na bidhaa zao kawarudishia wenyewe. Ila akawaambia jambo, akaambia jamani, nakuombeni nyinyi mna ndugu yenu wa mama mmoja wa baba mmoja, tunaye, naomba mara ya pili mje naye. Yaani watu hawajiengezi, hawajiengezi. Mara ya pili mkija mje naye bwana, hamkuja naye basi huko msisogee na hampati kitu. Wao walichonacho walipofika kule kubwa, wakaona leo tumepeta tu. Yaani kama leo wewe shekhe unkwenda Marekani kuomba msaada kwenda kufanya biashara, unafika kule bwana mkubwa yule nani anaitwa, mimi namsahau kidogo jina lake. Nani shekhe aitwaje? Biden. Joe Biden, si ndio? Anakuambia bwana, hebu njoo na ndugu yako mara nyingine. Shehe unasema da, mwaka huu ndo tumepeta, si ndio? Basi na walichukulia hilo tu, hawakujiuliza huyu ajuaje kwamba kuna ndugu sie wa baba mmoja? Hawajajiuliza. Wao wakafurahia tu walipofika nyumbani, mwambia baba bwana, unaona vyakula tumepewa bwana, kuna mfalme mmoja bwana, kiongozi ana imani huyo, au huyo Muislamu wa kweli kweli bwana, wa kweli kweli, katuambia mara ya pili tumchukue ndugu yetu huyu wa baba mmoja twende naye bwana, kama hatukwenda naye hatupi chochote. Yakubu yeye akajiongeza, huyo nani huyo aliyokuwa ajua kwamba huku nyewe, lakini ajiongeza mwenyewe tu. Yeye akapata wasiwasi, akajua huyo Yusufu, lakini hajawaambia. Lakini sasa akawa na wasiwasi, nyinyi nakupeni huyu mutoke naye hapa Kanaani mpaka huyu si mtakuja mbiginye nyinyi naye huyo mje mnipane na maneno ya ajabu ajabu hapa.
Si tutamlinda na hivi na bwana, akaambia mpaka mchukue mkataba na mimi mule kiapo. Wakala kiapo wakachukua. Sasa kwa dhana yake Yusufu, Yakubu akajua huyu atakuwa ni nani? Ni Yusufu huyu. Yawezekana ikawa ni hivi. Akawaambia mtakapoingia kule nyote msifuatane, kila mmoja aingie apite kwa sehemu yake. Lengo la Yakubu kwamba ikiwa ni Yusufu, basi Yusufu akutane na ndugu yake chemba, na ndicho kilichotokea. Walipoingia kule alikopita Binyamin ndiko aliko Yusufu. Yusufu Binyamin hajui, ajua kakake akishakufa siku nyingi. Akapokewa, wakaongea pembeni, akamueleza wote, bwana mimi ni fulani. Akaa basi usitie wasiwasi dogo, si ndio unasema dogo huyo? Dogo usitie wasiwasi bwana, mimi fulani, mimi ndo kaka yako na hivi na hivi, hawa washenzi walinifanyia hivi na hivi. Nilichokuita leo mimi nataka nikuondoshe, maana watakufanyia vituko na wao. Nataka tuwe pamoja huko. Kwa hiyo ili nikuchukue hapa, sikuchukui kile nini, itabidi nifanye mitego mitego fulani, nifanye mambo ili ubakie na kuomba uchune. Noma, si ndio wanaambiana vijana eh? Chuna. Okay. Basi weshaongea, weshapanga. Wakakutana kule, wakapakiliwa mazigo yao. Yusufu kachukua pishi yake, kaitia kwenye mzigo wa Binyamin, wanaondoka, anatangaza askari, jamani nyie mmeiba. Jamani, sisi tumeiba nini bwana? Mnatujua sisi hatuna wizi bwana. Tena na ndio maana tumekuja. Huyo mheshimiwa mwenyewe katupenda, katutaka tuje mara ya pili tena sisi na hivi na hivi. Je, tukimkamata mwizi tufanyaje? Mtakayemkamata mtamfunga. Basi haya, watu wakaanza kupekua tena. Shekhe Yusufu ajua kuupanga, maana uongo kuusema shekhe ni rahisi, lakini kuupanga ni shida. Lakini yeye shekhe amejua kuupanga. Msako ulipoanza Bambasachi, kama we moja kwa moja, si hatujaiba, ngojeni kuonyesheni, moja kwa moja utakwenda kuitoa tu. Yusufu alianza kusachi mizigo ya wale wote, hebu letewa kwako. Ah, hauna. Si nikwambia mimi hatujaiba. Wa kwako bwana, yote hamna. Wa mwisho Binyamini inatolewa. Haya, ulisemaje? Wakaanza kulani. Huyo bwana, hawa wamezoea watoto kwao wezi hawa. Halafu huyo pia cha mtoto alikuwa na ndugu yake Yusufu akiitwa. Huyo ndio yani jizi la kimataifa. Fa asarraha Yusufu ala nafsihi, Yusufu akachuna nafsini mwake. Kaambia basi nendeni, huyu atabakia hapa, takuwa atabidi afungwe gerezani. Shehe hakuna gereza, alikuwa ikulu na kaka yake wanaishi. Tuko pamoja eh? Siku badala ya siku yaliposhokea mara nyingine wakaja, ndio ilibidi ajitambulishe Yusufu, maana wamekuja na maweza mengi siku ile. Bwana, kwa kuona mheshimiwa wewe, sijui wamjua Mungu sana, si na hivi na hivi, si tumekosea, sijui tuletee tukuomba tena utusaidie msaada, sijui na hivi na hivi. Akawauliza, nyinyi mmekuwa mashehe leo eh? Mnakijua mlichokifanya kumfanyia Yusufu? Wakaruka. Yusufu, Yusufu, unajua mlichofanyia? Wewe ndio Yusufu kwani? Nikamwambia mimi ndio Yusufu, na huyo mnaoniomba nimtoe gerezani sijamtia gerezani, ni ndugu yangu ninaye huyo. Hebu niamini njoo. Kadi jaala Allah katupa hii fadhila. Wakaanza kuangukia kuomba msamaha na hivi na hivi. Shehe, hata siku moja kuwafunga, hata siku moja uwe ndani kweli? Hata siku moja. Hajafanya Yusufu. Sasa Nabii Yusuf akawaambia, sasa nendeni mukanichukulie familia nzima yote ileteni huku. Ndiyo mwanzo wa Waisraeli kuishi wapi? Misri. Si unafahamika vizuri? Muda haupo, unapita mbio mbio. Walipofika Misri, kwa sababu walikuwa ni watu wenye dini, wa siku hiyo Misri ilikuwa barabarani yote, watu wamekaa barabarani wanakuja kumpokea baba wa kiongozi wao na familia yake. Walimpenda sana kiongozi wao Yusufu, na wakaipenda familia ya Yusufu. Na Nabii Yakubu alipofika akafanywa ndio kama ndio mzee wa ile nchi. Kwa hiyo ikawa wao ndio wanaonekana wanafaa kuongoza nchi kwa sababu ni wenye imani na neema inapatikana. Ikawa ndio kama viongozi wa Misri. Shekhe tawala zikabadilika, akaja huyo jamaa mmoja Farao. Kuna jamaa aitwa Farao, alikimbia Auni huyo, ana historia yake na yeye. Tumezoea kumuita Firauna eh? Farao. Alipokuja huyo sasa akaleta kitu kinaitwa ubaguzi. Akasema hivi, jamani nikuulizeni, si hatuwezi kuongoza eh? Ah, twaweza. Kwa nini watu waongoze hapa nchini kwetu? Ah, wageni watoka nani wanakuja kuongoza hapa, inakuwaje?
Ikawa nkuwafukuza makazini sasa. Fukuza fukuza pachika mkibiti, fukuza pachika mkibiti, wale wakani watumwa tu na wakajazwa magerezani. Basi ni kudhalilishwa magerezani, hawana haki pale, fukuzwa kazi wote, kwa sababu si kwao wakuja, warudi huko wakaongoza watoto ongozaji hapa sisi. Wakadhalilishwa. Allah subhanahu wa ta'ala akamlealea kijana mmoja aitwa Musa, ndio atakuja kuwaokoa hawa. Twaijua historia ya Musa eh? Allah akapeleka message kwanza ya kuotesha ndoto. Firauna aliota ndoto kwamba kumewaka moto kule Kanaan na moto umeendelea umekuja mpaka Misri. Alipowapa waaguzi wa ndoto akamwambia moto uliowaka Kanaani ni hawa wa Kanaani ambao twawadhalilisha, tumewatia magerezani. Ndio moto wenyewe, watamzaa mtoto wa kiume, huyo atakuja, ndiyo moto wenyewe atakuja kuondoa utawala wako. Akasema hawahi, si nishajua mapema, hawahi, nitampindua yeye. Basi ikabidi sasa ipite sensa kwanza, ijulikane kila Mwisraeli pale Misri, Waisraeli ni wangapi na waishi vipi. Pakagawiwa, sijui ndio wajumbe, sijui wa nyumba kumi kumi, sijui kama ni nani, mnajua nyie eh? Kwa hiyo kila mtu ajue katika jimbo lake, katika shia yake ana Waisraeli wangapi waishi, wajulikane. Kwa hiyo ikajengwa sheria, kila Mkanaani akibeba ujauzito lazima aripoti, na kujifungua lazima akajifungulie kwa mheshimiwa. Kuna manesi maalumu waliandaliwa kwa ajili ya kuwapokea wao. Basi ilikuwa mtoto akizaliwa akimpokea mwanamme chinja, mwanamke ndo anaachiwa. Walichinjwa miaka chungu mzima, ndio yudhabihuna abanaakum. Wakachinjwa waliochinjwa wengi jamani, miaka mingi kachinja Firauna. Lengo lake kwamba achinja wa kiume kwa sababu mtoto wenyewe atakuja kumpindua ni wa kiume. Allah anawakumbusha hii neema ya kuokolewa na adhabu hii ya kwanza, yudhabihuna abanaakum, ambao wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume, wayastahayuna nisaakum, wakiwaacha hai watoto wenu wa kike. Mashehe, ubaguzi ni mbaya sana. Na Allah alipomleta Musa sasa, alimpeleka ili akaishi kule ikulu, ili apate kuyaona yale mambo, ili akija akifanya harakati yake awe anazungumza kitu akijua. Sijui mwanifahamu uzuri, hamnifahamu, lakini inshallah mtanifahamu. Musa katika hicho kipindi cha chinja chinja, wenyewe walichinja, mwisho wakaosema jamani, tushachinja miaka mingi, tupumzikeni mwaka mmoja tutapumzika, moja tutachinja kwa sababu tutakosa nguvu kazi. Hawa ndio watumwa tuwatumao sisi. Sasa tukiwachinja wanawake si watumwa, hawatumikii, wanaume ndio tuwatumwa wetu tuwatuma, tutakuwa hatuna wa kuwafanyisha kazi. Kwa sasa tubadilisheni, mwaka mmoja tuchinje, mwingine tuache. Ule mwaka huu wapumzika kuchinja, ndio Allah kampeleka Harun, kasalimika. Harun ni mkubwa kuliko Musa. Lakini ule mwaka wa kuchinja chinja, Allah akasema ndio nakuletea huyo unayetaka kumchinja, huo mwaka wa kuchinja, tuone kama utachinja na utamlea mwenyewe. Yani Allah kwa wale majeuri, basi Allah anajeuri kwa wale majeuri. Kwa wale majeuri Allah anajeuri kweli kweli. Maana ndo kama jamaa chinja kama hivyo, ati asipatikane mtoto wa kiume, Allah anamfanyia jeuri, ambia huyo unayemwogopa utamlea wewe na utamshibisha wewe kwa gharama zako. Ndicho kilichotokea. Mama kashajifungua, mtoto hajui amfanyeje, ajua ni balaa hii, atachinjwa tu. Na Allah alimjalia yule mama ujauzito wake ulikuwa hauonyeshi, kwa hiyo akawa hajulikani kama ni mjamzito. Akajifungua peke yake, ajiuliza, je, nimpeleke? Nikimpeleka atachinjwa, sikumpeleka nkija nikigundulikana kuna mtoto wa kiume nimemficha, na yeye aweza akachinjwa. Allah anamwambia an ardhihi, mlee mwenyewe na haguswi huyo.
Lakini wa in khifti, kama ndio una wasiwasi waogopa, fa alqi fi tabuti, mtie kwenye sanduku, halafu sanduku litie kwenye maji, lilichukue maji hayo mpaka kwa yule adui wangu mimi na adui wa sanduku, nataka alichukue huyo mtoto mdogo, amtie sanduku, halafu amueleze kwenye mto wa River Nile ambao unaburura maji yake yanakwenda kwenye kasri ya Firauna, maana Firauna kasri yake iko ufukweni biche kabisa. Tie umo. Mama akafanya hivyo kwa sababu ajiogopea, akamtia kwenye sanduku, akalitia sanduku likaa linaelea, huku akatumwa dada mtu alifuate kwa mbali. Kule mama Asia alikuwa yuko anavuta upepo bichi, anakuta sanduku linakuja, anawaambia walinzi wake, kitu gani kile? Hebu kaleteni. Wanaleta, kuna mtoto. Na Allah anasema wa alqaitu alaika mahabbatan minni, alipeleka mapenzi kule ya kupendwa Musa yatoka kwangu, Allah asema. Yani mama Asia alipomuona tu basi akawa hajiwezi kwa yule mtoto, yani aona basi kitoto kizuri na hivi na hivi. Firauna anakuja anaambiwa nini hapo, na mtu asema jamani, mimi nilikwambieni mie Mungu bwana, huyu Muisraeli alikuwa akimbizwa, huyu kaja mwenyewe kwa Mungu kuchinjwa, hawezi kunificha mie hawa bwana. Sema lete kisu. Mama anamwambia wewe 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 nani? Si unajua mama anapokuwa eh? Utaka kumchinja huyo huyo, nakwambia humchinji. Shekhe uko nyumbani utajigaza, wewe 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 wewe, tena unakamatiwa wewe, hebu kuone, si ndio? Nilikuwa sina kutania tania tu. Basi Firauni asema nachinja. Mama Asia ambia asema ukitaka mimi nawe tukosane leo, mchinje huyu mtoto. Ukitaka mie na wewe tukosane. Na Firauni kwa hajiwezi kwa mama Asia tena, wala hajaikula hata siku moja. Tayari kweli kweli. Yeye linajiita Mungu, likitaka kwenda mjini ambaye we Mungu vo. Mungu haendi mjini. Sema kweli kweli kweli, pumbavu mkubwa. Mali nzuri kaiacha shekhe, imeondoka bikira. Anaisubiri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wanawake ambao atapewa Nabii Muhammad, mmoja ni yeye huyu mama. Sheikh akashindwa kuchinja. Mama asema huyu uchinji bwana. Si unajua mimi na mtoto hapa. Huyu tufanya mwenetu hapa na hivi na hivi, vipi wewe? Wewe una akakubali tu. Basi tafuteni watu waje wamnyonyeshe. Tafuta watu, tafuta kachukule mama gani aje anyonyeshe. Allah anasema waharramna ala almaradhi'a, tulimharamishia kunyonya. Si kwamba Musa alikuwa haramu, yani alifanywa hataki kunyonya kwa yote. Halafu toka azaliwe hajanyonya, fikiria njaa yake alionayo. Yani utamuonea imani. Mama Asia anasema jamani, mtoto atakufa, tafuteni watu. Kila mama aletwaye Musa akishikwa, mama mama mama, ndio anakwenda kwikwi. Dada yuko pembeni anaambia jamani, wewe shashindwa, nikufahamisheni mie mtu, mimi namjua mama mmoja anajua kulea watoto kama hawa. Huyo mama msafi, kwa sababu watoto wengine bwana hawataki watu wachafu wachafu. Huyo mama watoto wengi wabishi wabishi wakipelekwa kwake humkubali. Nikufahamishe, mlete. Enda akamchukua mamake. Na alishahidi wa inna radduhu ilayki, twamrejesha kwako huyo mama. Kwenda kufatwa, kufika pale shekhe, mtoto ana siku nyingi hajanyonya, hali mbaya. Kilichotokea nini? Allah anasema wa in qadat latubdi bihi laula arrabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minina, sio minal mu'minati. Asema la in qadat latubdi bihi, alikaribia kujidhihirisha, laula arrabatna ala qalbiha, kama hatukuthibitisha moyo wake. Alikaribia kujithibitisha, maana kutoka na hali ya mtoto hajanyonya, si na yeye ndio mama mwenyewe. Sasa alikaribia kusema mtume mwanangu, ningesema akaona kumbe ndio wewe, si ndio? Yani alikaribia kusema hivyo, lakini Allah akamthibitisha, sema litakuna almu'mina, akawa katika waumini wa kiume, si wa kike. Mwanamke hawezi kama hivi, yani ile subra ya kiume, maana mwanamme ndio anaweza hayo. Mtoto aumwa hali mbaya, halafu unakuta wewe unatulia hivi, unapiga hesabu, unapata wapi hela ya kuwapeleka hospitali? Fulani nikimpelekea nikimwambia nikopeshe hanipi, sasa nafanyaje? Unaumiza kichwa. Mama mtu alia, wewe nakwambia wewe baba yake, wewe hujali, nakwambia wewe humpendi mtoto. Kumbe bwana wampenda kuliko yeye.
Basi kufika pale anaambia mama, vipi? Tumekuita hapa. Haya, mnasemaje? Kuna mwenetu huyu utakao tunyonyeshe. Hebu mleteni. Kumgusa tu mtoto kanyamaza, na shekhe akawa ananyonya. Akasema mama, huyu mama yaonekana msafi sana. Sasa mama, basi utakuwa mchukue huyu, tupo ukamlee huko nyumbani, lakini chochote kinachopungua ule useme huko. Alafu mwezi anachukua mshahara Ikulu, anyonyesha mwanawe, alipwa, alishwa. Hiyo ndio jeuri ya Allah kwa wale majeuri. Na ndiyo maana siku alipofuatwa Firauna na Musa alimsimanga akaambia, unkuwa mtume wewe, awalam nurabbika fina walida, wewe si tulikule hapa kwa mtoto wetu mdogo mdogo tu hapa wewe, walabitha fina min umrika sinina, ulikaa miaka kibao, si ndio wewe? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ukafanya kituko chako kilichofanya kuua, si ndio wewe? Anaanza kumsimanga, utume unatoka wapi wewe? Kwa hiyo alipelekwa kule makusudi alelewe kule. Ukimaliza muda wa kunyonya mlete mwenetu. Alimaliza muda wa kunyonya kapelekwa mwana wao, yuko Ikulu. Lengo la Allah aweko kule ili yale madhila yafanywayo awe ayaona, hasa yuko kule kule, kwa sababu basi na Musa akawaona jinsi ya Waisraeli wenzake wanavyoteswa na kutiwa magerezani na kudhalilishwa, chuki ikamjasha. Shekhe, chuki mbaya ya udhalilishaji kama huo, ubaguzi mbaya mbaya tena mbaya, Allah sijalie. Maana ulimfika Musa shekhe akafika kufanya mauaji kwa sababu ya chuki kama hizo. Siku moja katika siku wanapigana, kuna Mkibti mmoja na Mkanaani wapigana. Walipokuwa wapigana, yule Mkibti Mkanaani akawa anazidiwa, apita Musa. Mkibti Mkanaani akamwita Musa, Musa ananipiga, njoo nisaidie. Musa akaona nyinyi ndio mnatuadhibu kila siku, nisubiri. Kamtwenga Orakomi sijui Orakemi sijui Jodanzuki sijui, kimoja tu kampelekea. Fawakazahu Musa faqada, shechali kaua. Maana kampiga ile ya hasira kwamba nyie kila siku mwatuzalilisha sana nyie. She mtume afika kuua. Sababu nini? Ubaguzi mbaya sana she. Jamani, muda umekwenda. Inshallah tuwekeni hapa leo. Haya hamsemi basi, muda ushakwenda sana. Tutakuja kuondokea inshallah hapo hapo, wa idh najainakum inshallah. Kama kuna swali tuulize. Amna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم فهمنا ما لم نفهم وعلمنا ما لم نعلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين.